Ilikuwa msimu wa kukeketa. Basi ilipofikia kwamba mkekete huyo msichana mkubwa, nikajaribu kukataa. Nilipojaribu kukataa, bwana akachukua na mafimbo. Mnajua chinzi ya Wakuria chinzi walivyo. Alinibora hapa hivi na kiti. Niliponiamkia nilisema mimi kwa kweli mtoto wangu wa kisichana yoyote atakaye keketwa, ingawaje nilikeketwa sio vizuri, maana nimetaka kuuawa kwa ajili ya kukeketwa nyie. Sasa ndio wakaniambia hawataki kukaa na wasichana ambao hawakeketi nyumbani. Wakaniondosha nyumbani. Wakanitilia X kwamba mimi sio mtu wao na nitafute boma nikaishi. Na mimi sikukuwa na namna yoyote. Nikajitokea sasa, ndio nikakuja kwa hii boma, nikaomba msaada, nikasema niko na watoto nitaweka nje kweli. Wakanisaidia, nikaanza kuishi na hao wanangu.
Ni matamshi ya Naomi Gati Marwa ambaye sasa anafahamika kama Mama Shida na Sikujua, akitusimulia jinsi alivyolazimika kukimbilia usalama wake baada ya kukataa wanawe wa kike kukeketwa.
Nilipozaa huyu mtoto akafikia juu juu, akaniambia kwamba nimewaletea mali. Sasa nikaona mali, mtoto bila kusoma nitawaleteaje mali? Ndio alipofikia wakaniambia kwamba huyu mtoto anatahirishwa. Nikasema kwamba kama sijakufa mbele yenu, huyu mtoto wangu mnayesema atahirishwa anaitwa Shida, mwenye anamfuatia anaitwa Sikujua.
Mama huyu wa watoto 10 ni mzaliwa wa Ntimaru huko Kuria Mashariki na ameishi katika eneo hili la kupanga kwa takriban miaka 8 sasa.
Hawanitaki. Wao kenye wanataka ni wasichana. Hata wakinipata sasa hivi wanaweza kuniua, wachukue wasichana wao wapeleke waende kukeketa kwa lazima.
Kisa cha Naomi ni mojawapo ya visa ambavyo vimeendelea kushuhudiwa katika jamii tofauti eneo hili la Kuria. Sabina Momita anatueleza kuwa mwanawe wa kike aliwaandikia barua ya kuwaomba kutomkeketa walipokuwa wakifanya matayarisho hayo. Hata hivyo, kukubaliana kwao na mwana wao kulisababisha chuki katika jamii.
Hasa nyanya yake alikuwa amemuita jina la mamake. Baadaye alikuja akaniambia vile nimeita huyo mtoto jina la mama yangu lazima ataenda. Lazima ataenda. Ndiye msichana mwenyewe akasema kama ni jina mnitoe hilo jina, anaitwa Nyanokwe. Akasema mnitoe Nyanokwe, mimi niitwe tu Sofia Maro.
FGM is still a challenge in Kuria. It is affecting girls. They drop out of school after undergoing FGM.
Miaka ya hapo nyuma walikuwa wanaanzia miaka 12, 13, lakini sasa hivi wanaanza hata na mtoto wa class 1, miaka 6, miaka 7. Kutana na katoto kadogo kamekeketwa, kanamwaga damu, kameumia, na women and men are vibrating, wana dance kabisa.
Ukeketaji katika jamii ya Wakuria hufanywa kila baada ya miaka 2, kalenda ambayo hupangwa na wazee wa jamii. Wao pekee ndio wana usemi, kwani hakuna anayeruhusiwa kuwapinga.
Ndio wana uwezo, lakini hapana mama wana uwezo, maana tunatahirisha vijana wote pamoja na wavulana.
Inasemekana kuwa wazee hao hupokea shilingi 200 kwa kila msichana anayekeketwa, na kwao ukeketaji si swala kubwa, kwani wanadai kuwa wasichana hukatwa sehemu ndogo tu.
Kitole hii ikiwa unakata kucha alafu ukato hapa kidogo hivi, hapo utakufa. Na nimekuonyesha hapa mfano hapa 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 hapa, hii inaweza kukua.
Wazee hawa wanaonekana kushikilia mila potovu zilizopitwa na wakati. Hayo yalidhihirika hata kwenye kikao chetu na mzee huyu, ambapo sisi kama wanawake hatukuruhusiwa kumuuliza maswali wala kusema naye.
There are traditional wasees within the villages, very old wasees, who sit down and the youth and any other person follow what they say. So if they say it is time for FGM, and I repeat again, it becomes a whole community issue.
We do not have political goodwill. Ikifikanga wakati huo mtu anaitwa mwanasiasa hawezi simama openly aseme kwamba hiki kitu kinatuharibia, hili swala ni mbaya, tuliache. The best wanaweza fanya wakijitahidi sana ni kusema Haya mambo yataisha polepole yenyewe.
The customary issues here is so traditional that it's very unfortunate that most of them, even those who've been to school, don't seem to accept that times have changed. And that was, as security agents, is very challenging.
Hii kutahiri wasichana ni mila na desturi kutoka zamani. Serikali inasema ni kibaya, lakini hakuna kibaya. Hatuwezi kuiga mila ya weupe. Hii si mila. Kila kabila ina mila yao.
Wadau wanaoshirikiana kumaliza visa vya ukeketaji eneo hili wanasema kuwa visa vya ukeketaji vimepungua. Mfano, katika kituo hiki cha kuwaokoa wasichana cha Maranatha kilipokea wasichana 77 mwaka uliopita, kinyume na mwaka wa 2008 ambapo wasichana 430 waliotoroka makwao waliwasili hapa.
Tunapiga hatua ijapokuwa sio kubwa sana. Ile unaweza sema maybe kwa mfano last finding ilikuwa 96%, but saa hii it should be something like inaweza kuwa 70% au 70% na kitu hivi.
Wakazi wa Kuria wanaonyesha kidole cha lawama maafisa wa polisi wakidai kuwa wamechangia katika kutopungua kwa visa vya ukeketaji eneo hili, huku maafisa wa polisi wakisema kuwa changamoto kuu ni uhasama kutoka kwa jamii.
Watoto wanapita kwa police stations wakienda kutairiwa, wanapita kwa police station wakirudi wametairiwa, na hakuna mtu anawaambia mmevunja sheria. Wanapokuwa wameshikwa, unakuta kwamba hata sisi wanasiasa tunajitokeza kutaka kusimama na watu wetu kwa sababu tunataka kura.
The administrators, like the chiefs, the assistant chiefs, the village elders, are part and parcel of this of FGM.
When they see that the police are coming to arrest, they relocate the victims to our nearest country, to Tanzania. So when they relocate them to Tanzania, we don't follow them inside there because they are already in another country. Then they also sometimes import the circumcisers because they see that these ones in Kenya are arrested or they have been arrested and jailed. They now have another option, going to Tanzania, importing circumcisers who do that thing and then they go back.
Last December, for us, at one time even it was very traumatizing because they wanted to overrun a whole police station. Why? Just because we've been hard on them because we had not accepted. We didn't want anything like that to continue. But they were so bitter that they even shot my officers with arrows.
Kituo hiki cha polisi cha Kuria Mashariki ndicho kituo pekee kilicho katika eneo hili, hali ambayo imechangia katika changamoto zinazowakabili wale wanaoendesha vita dhidi ya ukeketaji.
We have been successful in some two cases. There's a person who was jailed for 7 years and another for 3 years, respectively. There was also another person who failed to report FGM. She was fined 400,000 or in default 3 years.
Shule zikawa na anti-female genital mutilation clubs, mahali ambapo pengine mara kwa mara wasichana watakutana waongee, sababu wasipokuwa nazo pia wanasahau.
The Kuria politicians, right from, it doesn't matter who you are, even if you are a governor or an MCA, women rep, please let them come and join us.
Wakazi wanahisi kuwa iwapo serikali itafaulu kupambana na mila hii potovu, basi jamii ya Wakuria itakuwa imepiga hatua kubwa kimaendeleo. Diana Kendi, QTV, Kuria Mashariki.